Naitwa Hadija Mwenda, ni kaimu mtendaji mkuu wakala wa usalama na afya mahala pa kazi, yani OSHA. Leo tuko Dodoma na mnafahamu kwamba tulikuwa kwenye maandalizi ya kikao cha wadau wa sekta ya umma kuhusiana na utekelezaji wa sheria ya usalama na afya mahala pa kazi. Na leo ndio kikao hicho kinafanyika. Kama mlivyoona, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Tumepata watu zaidi ya 150 na wengine hata ukumbi haukuweza kutosha. Hii inatuambia ni namna gani ambavyo hata wenzetu katika sekta ya umma wanaona umuhimu wa kucomply na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi. Tulikuwa tunapata changamoto wakati wa kaguzi, mkienda kwenye sehemu za kazi wanasema mbona mnakuja tu kwenye sekta binafsi? Tukaambia hapana, sisi ndio watunga sera na sera hii tumeitunga, maanake tunafahamu. Lakini hii pia ni kuwadhihirishia kwamba sekta ya umma ni mdau muhimu sana katika hili. Na katika kikao hiki tuna wakurugenzi wa sera na mipango, tuna wakurugenzi wa rasilimali watu na utawala. Hawa wote wanahusiana na hizi sera zinazohusiana na usimamizi wa usalama na afya mahala pa kazi. Na kwa nini leo tumeitana na kada hizo zimekuwa muhimu sana na wakuu wa taasisi? Kwa sababu wao ndio ambao wanaangalia rasilimali watu, lakini wanahusiana na wanahusika katika kutunga sera zinazoimarisha usalama na afya sehemu za kazi. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kwamba hakuna eneo ambalo halina vihatarishi. Maana yake ni kwamba mahali popote penye ajira pana vihatarishi. Sema vinatofautiana. Anayefanya kazi kiwandani na anayefanya kazi ofisini, athari zinatofautiana. Mara nyingi wanaofanya kazi viwandani kunakuwa na ajali, lakini wanaofanya kazi katika maofisi kunakuwa na magonjwa yanayotokana na kazi, na sana sana magonjwa tunaita ya kiegonomia. Mtu anatumia kiti ambacho sio sahihi, kwa hiyo kinamletea magonjwa ya mgongo, mtu anapata magonjwa ya shingo, tunapata magonjwa ya migongo, magonjwa ya mabega. Yale magonjwa ni ya muda mrefu, na ni ya muda mrefu ambayo yanachukua muda mpaka mtu aseme kwamba sasa ninaumwa, na akifika katika eneo hilo kusema ninaumwa, unakuta athari zimeshatokea. Sasa hatutaki hili litokee katika sekta ya umma, hasa kwa kuzingatia kwamba serikali inagharamia matibabu, lakini hatutaki litokee katika sekta binafsi, kwa sababu pia kuna mpango wa matibabu ambao serikali pamoja na yote inapoteza nguvu kazi. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba tukutane leo tujadiliane namna bora ya kutekeleza sheria ya usalama na afya mahala pa kazi katika sekta ya umma kwa kubainisha vihatarishi ambavyo vipo na kuchukua hatua stahiki, hasa kwa kuzingatia kwamba mfuko wa bima ya afya unatoa mafao pale mtu anapokwenda kwenye matibabu. Kwa hiyo sisi tunataka tujilenge mahali ambapo tunazuia magonjwa yasitokee ili tusiende kwenye matibabu, mfuko uweze kuwa sustainable. Yeah. Lakini lingine ambalo mheshimiwa amelizungumza katika hotuba yake ni kupunguza tozo zilizokuwa zinaambatana na kaguzi za OSHA. Kuna tozo tano pale ambazo zimetajwa ambazo zilikuwa zinaongeza mzigo kwa wawekezaji. Lakini kuna tozo zile za wajibu wa kumlinda mfanyakazi, zile tozo zipo. Kwa sababu watu wanasema sasa zimeondolewa kabisa. Hapana, kuna tozo za wajibu wa kumlinda mfanyakazi anapokuwa sehemu ya kazi. Kwa hiyo tozo zilizoondolewa ni tozo ya fomu ya usajili ya shilingi 2000, tozo ya consultants 450,000, tozo ya faini ya kuzima vifaa vya kuzimia moto 500,000, na tozo ya fomu ya kukidhi viwango vya usalama na afya. Tozo sio leseni, kwa sababu kuna kipindi ilikuwa inaonekana kwamba leseni imefutwa. Hapana, leseni ya kukidhi viwango vya usalama na afya iko pale pale. Kilichofutwa ni ile ada iliyokuwa inatozwa kila mwaka kwa ajili ya ile fomu, kwa ajili ya kile cheti. Kwa hiyo hiyo ipo, lakini kaguzi zingine zitaendelea kuchajiwa kama kawaida, kwa sababu ni wajibu wa mwajiri kumlinda mfanyakazi ili aweze kuongeza tija.